Mtazamaji, MV Mwanza inajengwa pale jijini Mwanza na tumeweza kuona hatua yake inakwenda vizuri sana na kwa kasi. Tunategemea kwamba meli hii itakapokuwa imekamilika itakwenda kutoa fursa nyingi za ajira kwa Watanzania wakiwemo wanachuo hiki cha DMI ambacho kinazalisha wataalamu hao. Kasi ya Mheshimiwa Rais unaizungumziaje ya kuboresha miundombinu katika sekta hii ya bahari?
Kwa kweli tunatiwa moyo sana na tunapata hari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi tunapoona kwamba nchi, Mheshimiwa Rais amelisimamia hili, kuona namna ambavyo nchi yetu inatendewa haki katika masuala ya bahari. Nchi ambayo ina ufukwe mrefu kama yetu imepaswa kuenda kwa kasi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunapata faida zinazotokana na kuwa na bahari, na hilo tunaliona limeanza kufanyika. Katika ujenzi ule wa meli inapojengwa pale, tunapata nini? Tunapata faida kwa maana ya kwamba sisi tunatoa wataalamu hapa wanaenda kujifunza. Meli inapoendelea kujengwa, kuna watu wanaendelea kujifunza ili inapokamilika wawe wapo tayari wameiva. Kama nilivyozungumza awali, teknolojia zinaenda ikibadilika. Kwa hiyo unaweza ukawa na chombo ambacho ni kizuri, imara, lakini kama hakitapata watu walio na sifa ya kukiendesha, basi hiyo meli yako haitakuwa na thamani yoyote. Na suala zima hilo linaingia kwenye masuala ya usalama ambayo ni masuala muhimu sana katika upande huu wa bahari tunapozungumza.
Sisi ni wazalendo.